Usije ukasema mchungaji, naacha hii kazi kwa sababu ya vita ninavyoviona kwetu. Wewe acha, lakini ukiacha leo, kesho kuna mtu anafungua kazi pale pale ulipokuwa umeshindwa, na kazi ni ile ile. Kwa nini anasema? Kuna mtu alikuwa anafanya kazi hapa ni mjinga, ana wateja, lakini natumia hiyo frame yake, natumia kazi ile ile, nitauza, nitakaa, nitafaulu. Kwa nini? Haogopi vita ulivyoviogopa wewe, anapenya mahali ambapo wewe ulishindwa. Ninamwogopa mtu anayelalamika, naona kama Bwana ameniacha, sijui nini. Kaa mbali na huyo mtu, huyo ni kifafa cha kiroho, asije akakudhoofisha. Bwana hajawahi shindwa. Mama Esther, Bwana hajawahi shindwa, wewe ndio umeshindwa, ila Mungu anasema nitakuinulia watu. Wakati unachoka, subiri watu wanakuja. Na sikiliza, hata kama atainuka kama mwiba, huyo ni mwanadamu tu. Zuia vita vya kibinadamu, acha kupambana na mamiungu, na piga wanaochelewesha, na piga wanaokuzuia. Sikiliza, piga hicho kichwa, sema we kichwa, pokea hilo neno, pokea katika jina la Yesu. Acha kushindana na watu, acha kuona kama vile ndio unateseka. No, kabla hujateseka kuna watu waliteseka kabla yako, walivuka wakaenda. Lakini Daudi anasema, Zaburi ya 28 27 anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Piga kelele, sema vigingi vya wanadamu, Vigingi vya wanadamu sauti, Vigingi vya wanadamu havitanirudisha nyuma. Havitanirudisha nyuma. Vigingi vya nini? Vya wanadamu. Wanadamu ndio wanaomwambia mtu utaenda. Hao wanaokuambia utaenda. Unasikia Mama Vanessa? Wataona ukienda. Yaani hata wakija kukupigia hapo mlangoni, twende hivi, twende tufanye hivi, twende. Sikiliza, wenye vigingi ndio wanaokuchanganya au wanaokutana. Kila mtu aseme rafiki ndiye naye ni kambi ya maadui, atawatangazia kwa jina la Yesu. Kuna mahali lazima waseme kwa fulani hatuwezi. Kule wamepiga, lakini kwa hapa hatuwezi. Yule tumemweza. Hata mimi nakwambia mtumishi, wapeleke salamu. Mchungaji Minja hatamweza. Peleka hiyo salamu kabisa, kwamba watawapiga wachungaji wengine, ila kwa mchungaji Minja yule ni kisiki cha mtu. Mmoja akasema, mchungaji, inawezekana wewe unajiamini kuna kitu ulichonacho. Nikamwambia haswa ninacho. Na ukicheza na kumeza na kutapikia kwa mrombo damu. Akakaa akaniangalia, akaanza kuwaza, usio kakuta huyu mtu ni Freemason, anaweza kanibeba kweli. Akarudi nyuma. Akaniambia, shindwa kwa jina la Yesu. Nikamwambia huyo Yesu unayetembea naye anakaa ndani yangu. Biblia inasema Daudi akasema nimwogope nani? Shujaa ana maneno ya kishujaa. Yaani yoyote anayeshinda haogopi mwamba, anaona bahari ikigawanyika. Anayeshinda, nataka nikwambie, Musa haioni Shamu, anaona uwezo wake ukigawanyisha Shamu. Bwana anamuuliza una nini mkononi? Maanake Bwana anataka ushirikiano wako. Bwana anataka uanze wewe, nakupa roho ya nguvu. Nenda kafanye jambo ambalo wengine wameacha. Fanya furaha yako. Hebu tuoja wazi, hajazaliwa mtu atakayeweza kuwageuza watoto wako. Wewe ndio utakayewaambia geuka na wageuke. Kama wasipogeuzwa na wewe, ulimwengu una Yake ndiko watanijua Mungu niliye. Nenda pale kwa Murongo unakofanyia kazi. Usifunge hoteli. Wengine watafunga, ila waambie Mungu wa Minja hajafa. Alafu unapoongea hivyo, waambie kesho nitauza. Jumatano nitauza. Alhamisi, yani kabla hajafika Jumapili kama leo nitakuwa na dola. Kwa sasa hivi mchawi hakuwezi, mshirikina hakuwezi, hata mwendawazimu hakuwezi. Atakaye kuweza ni yule unayehubiri. Hapo ndio tunakwama. Maana anaweza akaingia kwenye redio baba akaanza watu wakasema aliyeongoza maombi jana amenigusa kwa kweli. Akitoka yule mtu akipata neema ya watu kumfuata ni muuaji wa watumishi. Hebu sema nimwogope nani? Atakayeweza kukudhibiti ni yule unayeingia naye chemchemi wetu. Lakini muonyeshe mtawapiga wengine, lakini mimi malizia. Hebu sema mtaweza wengine, ila mimi.
Hamtaniweza.
Hebu niseme kitu. Anayenisumbua sana, anayenisumbua sana ni mtu mwenye wababa wangapi? Ananitesa sana. Maana anatamani upande huu na huu. Akifika chemchemi hapati kikajaa, kwa sababu akifika anaenda kukipunguza baadaye apokee kingine. Ili ushinde ni muogope hata kama havijafanikiwa na masaa machache. Nina saa chache, nina saa chache, nina sekunde chache, historia inabadilika. Na wakati wengine hawatageuzwa, usijaribu kujishusha. Yaani hata kama utabaki na adui anakunyanyasa mbele za watu, usionyeshe kushuka, muonyeshe tulitofautiana tu, lakini tunaweza kuongea, tutaongea tena. Wakati tunaongea, wanajua hautapona, wanashangaa neema, wanajua deni haitalipwa, wanashangaa Bwana alionoma, wanashangaa hiyo nyumba yako haijaitwa mfaulu, wanashangaa siku nawaambia twende kwenye graduation. Hilo leo upata umeme na kutesa sana. Kila mtu aseme Bwana Yesu. Bwana Yesu. Siogopi mtu. Siogopi mtu. Tukiri kwa ujasiri. Siogopi mtu. Sitaogopa wapinzani wangu. Saa hii navuka. Vuka mahali ambapo hakuna njia. Hata kama ukimtegemea mtu sana atakutesa. Hebu achia watu. Ondoa watu wasikae kwenye moyo wako. Mweke Yesu akae ndani yako. Mama, Yesu akiwa ndani ni zaidi ya maelfu. Atakutetea maana ni huru. Alafu anakuambia usiogope mtu aina yoyote. Daudi anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, wataona nikiweza, wataona nikivuka, wataona watoto wangu kwenye TV. Watawaona. Wakati anasema wataona watoto kwenye TV, kuna mtu anasema kwenye TV. Sikiliza, atamwona mtoto wako ndiye aliyechaguliwa peke yake katikati ya vitu maarufu. Hebu nyosha mkono hivi. Fanya mkono hivi. Sema Bwana aliniona mimi. Nainua watoto wangu. Paza sauti. Katika hesabu niliyo nayo watawaona kwenye TV. Hawatakuona kimoja. Ukiyasikia maneno haya na kuyatendea kazi, watakuona kwenye TV. Wasiponiona kwenye TV, kwenye mkutano wa kijiji, lazima Nitaitwa niombe.
Amen.
Kama sio mkutano wa kijiji, kwenye boma watasema Mama Ima simama. Hebu omba.
Amen.
Yuko wapi Mzee Christopher? Kuna siku moja tulikuwa na mzee mahali, huyu hapa. Sasa hiyo saa ikafika. Mimi sikujua ile siku. Nikasema fulani simama. Ombea, ombea, ombea. Yule mtu akasema hapana. Sitatamka kitu hapa. Piga kelele, sema namuinua. Paza sauti. Aliyenichafua aombe baraka mbele yao. Yule mzee akasema hapana, umekosea. Mchungaji, sio mimi ulikuwa unaniona. Ni huyu. Na mimi nikasema ni wewe. Utaomba. Yule mzee akaona, nikasema omba basi, mwingine aombe. Nini kimetokea? Amepointiwa. Badala ya kulani, leo amwambie Mungu achilia. Nami nakutamkia wiki ijayo nafungua malango mbele yako.
Amina.
Kili ni neno, sema aliyelaani